Ujambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu kwenye taarifa za alasiri. Mbunge wa Azimio wa Suna East Junet Mohammed ameweza kufichua ya kuwa maandamano makubwa aliyokuwa ameyapanga kinara wa ODM Raila Odinga hayatoweza kufanyika tena kwa sababu hizi kubwa alizoweza kuzitaja. Hata hivyo, Minority Whip Leader Junet Mohammed alifunguka ya kuwa hata kama maandamano hayo yangefanikiwa na kufanywa, basi William Ruto hangekuwa na uwezo au jambo lolote la kufanya kuhusiana na maandamano hayo. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyaandika Junet Mohammed siku ya leo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nikinukuu, alisema hivi: "Whereas we have planned no demonstrations, it is important to remind Ruto that even if that was the case, he still would have done nothing about it. He cannot stop any demos in Kenya. We can't have a president who thinks democracy ends with his or her elections." Hata hivyo, Junet Mohammed aliongezea na kutoa madai ya kuwa Rais William Ruto aliweza kuwatumia vitisho wanaazimio kupitia Cabinet Minister of Interior Professor Kithure Kindiki alipoweza kumtolea amri aweze kuwawekea security au ulinzi na usalama watakapoweza kuanza maandamano yao ya wanaazimio. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Junet Mohammed akiongezea, nikinukuu, alisema hivi: "Statements couched as obscure threats, veiled intimidations and or arrogance are unwarranted and unwanted. We expect a language that confirms the regime temporary in power understands they are ruling a democratic state, not a banana republic. Stop threats." Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu Junet Mohammed kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Hata hivyo, kufikia wa sasa mbunge huyo wa ODM amefichua ya kuwa hakuna maandamano tena yatakayoweza kufanyika na hakuweza kutoa sababu yoyote. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti aliyoweza kuisambaza Junet Mohammed? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.